Champion, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tarehe 28 hii hapa tunakwenda kwa mfumo gani?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema, maana leo tumefanya check up, tuko vizuri mimi na mpinzani wangu. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua ili tuweze kufikia hiyo siku ambayo imepangwa.
Ulingo wa moto, ring itaongea. Ring itaongea?
Itaongea kweli kweli.
Pambano lako la mwisho kubwa ukiachana na hilo lilopigana Manyara, kulikuwa kuna utata hivi kama hukukubaliana na matokeo dhidi ya bondia Stumai Muki, unaamini nini kwanza kilitokea?
Mimi ni professional boxing. So ninapokwenda kwenye ringi nakuwa na matokeo yote matatu. Huwa siendi na matokeo moja. Kwa hiyo kilichotokea kimetokea, don't know, tuendelee mbele, tuendelee kufocus na mengine. Kwa hiyo naamini kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo mimi huwaga nakaa kwenye slogani zangu ambazo nazijua mwenyewe kwamba mimi hapa ni professional, natakiwa niwe vipi. Kwa hiyo hivi nilivyo ndivyo nilivyo. Kama imeamuliwa ndivyo ilivyoamuliwa. Kwa hiyo siwezi kufocus sana kwa pambano ambalo limepita. Tunaendelea kufocus mbele.
Tarehe 28 umetuandalia nini ili matokeo yasilete utata kama yalivyoleta utata kwa dhidi ya Stumai Muki?
Nimejifunza kwamba wanatakiwa kupigwa KO tu, si vinginevyo.
Ili wewe ushinde unatakiwa wapige KO.
KO tu. Kwa hiyo sasa hivi kilichotokea Mwanza kimenifundisha, kimeniongezea kitu. Kwa hiyo nashukuru pia kilichotokea kimenifundisha na pia kimeniongeza kwamba niendelee kwa niongeze roho mbaya, yani niongeze roho mbaya zaidi.
Roho yako nzuri ndio imekusababisha wewe.
Yes, utakatifu mwingi.
Wanasema huruma sio malezi. Unakwenda kwenye pambano, maandalizi yako mpaka dakika hii yakoje na uko chini ya mwalimu nani?
Nashukuru Mungu kwamba nimejiandaa vizuri chini ya Habibu Ali Kinyogori na kocha Amadi Kiungo, ndo watu ambao wananisimamia mpaka sasa hivi niko kwenye asilimia 95. Kwa hiyo 5 zimebakia kwa hizi siku ngapi ambazo zimesalia kwa ajili ya kwenda kwenye kupima uzito na kufikia hilo pambano.
Neno lako kwa Watanzania, unakwenda kupambana tarehe 28. Neno lako kwa Watanzania?
Mimi naomba mashabiki zangu wajitokeze kwa wingi kuja kunipa sapoti, na kama hawataweza kufika basi waangalie kwenye mitandao ya kijamii, aidha Robi One TV, wapitie, wataona live mapambano yangu.
Huyo ni champion ametoka kuzungumza, amesema anaongeza roho mbaya. Roho nzuri ndio ilisababisha kutokea yale yaliyotokea.